Wale watu wa Maka, ayu alahbabu fillah, walimpangia njama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, akamtumia Saidina Jibril, walimpangia, alisema hapa ni mambo matatu, na mpaka leo huendelea: ama tumfunge, ama tumuue, ama tumtoe hapa kabisa, tumtoe Maka atoke kabisa. Wakawa wamekaa kwenye mipangilio yao, wakasema tukimfunga watu wake atapanga watanini kuja kumtoa, atakuja tena. Tukimtoa atakwenda kujipanga, atarudi tena. Vizuri la kufanya ni kumuua, tumalize. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, walikupangia njama hawa makafiri, vitimbi walivyokufanyia wewe, liyuthbituka, ama wakufunge, au yaktuluka, ama wakuue, au yukhrijuka, ama wakutoe hapa Maka kabisa, wakutoe. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wayamkuruna, wanafanya plani zao, vitimbi zao na ukorofi wao. Wayamkuru Allah, na Mola ana plani zake. Wallahu khairul makirin. Ikiwa plani ya Mwenyezi Mungu iko, ya mwanadamu haishiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kufanya hijra. La pili, ayuha alahbabu fillah, linalotufundisha kwenye safari tukufu kama hii ya hijra, na sisi tunahitaji mazingatio na mafunzo kama haya, ni kwamba pale walipotoka Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mpaka walipoingia kwenye gharu Thawr. Maneno mawili muhimu hapa ya kuzingatia, alahbabu fillah. Sayyidina Abu Bakr akamwambia, ya Rasulullah, lau hawa watainama kidogo wanatuona, wakiinama tu kidogo atapata kutuona. Na wao walitoa announcement kwamba kuna ngamia 100 atakayeleta kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kutujulisha yuko wapi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ma baluka bithnaini llahu thalithuhuma, usibabaishi wewe Abu Bakr. Pale alipokuwa na thika na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu ataninusuru, hawawezi kufika daraja hiyo ya imani. Subhanallah, ndio haya maneno alimwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunishwe na chochote Abubakar. Hawa hapa kweli wana masilaha, wakatupata na kata kata, ni maadui zetu, lakini la tahzan, usihuzunike, usihuzunishwe na chochote, inna Allaha ma'ana, Mola jalla jalaluhu yuko na sisi. Na wewe ukiondoka na hapa, ikiwa umebanwa na dhiki za dunia, shida, matatizo, uwe una ile connection na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Amruhu baina al-kafi wan nun, akisema tu kun, jambo pale pale lao, kun fayakun. Sasa la tahzan, na wewe pia ukawa umebanwa, sema tu, kumbuka yale maneno aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, la tahzan inna Allaha ma'ana, niko na Mwenyezi Mungu, hakuna huzuni.